Lakini tukiendelea mbele ni kwamba kutokana na ripoti kuwa wahudumu wengi wa afya wameathirika na virusi vya korona duniani wanapohudumia wagonjwa, muungano wa wahudumu wa afya nchini unatoa mafunzo kwa wanachama wake 40 kutoka pande zote za Turkana ya jinsi ya kujikinga wasiambukizwe wanapohudumia wagonjwa. Cheboit Emmanuel anaarifu kutoka hospitali ya rufaa ya Lodwar.
Katika kaunti ya Turkana ambayo ina wahudumu wa afya zaidi ya 3,000, kumekuwa na haja ya kuwapa mafunzo wahudumu hao wapate elimu ya kujikinga na virusi vya COVID-19 wanapokuwa kazini. Na ni hapa katika jumba hili la Wellness Center ambapo mafunzo yanaendelea kwa wanachama wa muungano wa kitaifa ya wahudumu wa afya 40 ambao mwezi mmoja tangu ugonjwa huu uripotiwe nchini hawakuwa na ufahamu wowote jinsi ya kuwahudumia wagonjwa wa korona.
Clinical officers are among the frontline healthcare workers. We decided that we also give part of what they have always been participating in their contribution to train these frontline healthcare workers so that they can be protected with this disease.
Kulingana na katibu mteule wa chama cha wauguzi nchini Joseph Chabii, muungano wao umeamua kuleta hamasisho hili kwa wenzao walio katika mstari wa mbele kushughulikia wagonjwa nchini, na hii ni njia ya kusaidia serikali kupiga jeki vita dhidi ya virusi vya korona kupitia hamasisho.
We want to protect our healthcare workers, and knowledge is power. And also, once we protect them, also we can protect the public. That's why you have seen the rollout of a lot of hand washing all over in our centers, in our facilities, all over.
Wauguzi hawa walionyeshwa jinsi ya kuvaa magwanda ya kazi, na kitu cha kwanza lazima muuguzi atangulie kuvaa buti hizi. Kuhakikisha muuguzi amejikinga kabisa anapohudumia mgonjwa ni sharti awe amefunga mwili nzima hivi. Daktari Hawa Maganga anaelezea alivyonufaika.
I'm very grateful for at least attending the training because we've learned a lot about the COVID-19, the case management, the how to collect samples.
Changamoto imetolewa kwa mashirika na miungano mbalimbali ya wanachama nchini yajitokeze kufadhili mafunzo ya aina hii kwa wahudumu wa afya nchini katika jitihada ya kusaidia serikali ambayo mara nyingine huchelewa kuchukua hatua. Wahudumu hawa wa afya wametoa wito kwa serikali isambaze vifaa vya kujikinga kwa wingi nchini.
And we also challenge any other union, association, that it is time that they also need to see the best way we can support our healthcare workers.
Muungano wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Turkana umefanya uhamasisho kwa wanachama wake ya dhidi ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka hospitali ya rufaa ya Lodwar, mimi ni Cheboit Emmanuel.